Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes, bwana, huhali gani mpenzi mtazamaji, karibu siku ya leo tuende tukaangaza zile habari za michezo ambazo zimeweza kuwa gumzo kubwa nchini Tanzania. Fahamu kwa sasa tunashuhudia ni kipindi cha maandalizi kuelekea msimu ujao, yaani msimu wa mwaka 2025 2026, ambapo vilabu vingi kwa sasa vimeweza kuweka kambi kunako vilabu vile ambavyo vinakwenda kushiriki ligi kuu Tanzania bara. Miongoni mwa klabu ambayo imeweka kambi nchini Misri ni klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo tunashuhudia Simba kwa upande mwingine wapo chini ya kocha mtaalam Fadlu Davids, usajili ukiendelea. Sasa miongoni mwa mchezaji ambaye ameweza kuhusishwa sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kiungo mshambuliaji raia wa Tanzania ambaye anakipiga katika klabu ya soka ya Azam Football Club. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Feisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, ambapo kuna taarifa za awali zinasema kwamba mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba alifanya naye mazungumzo, yani Mo Dewji, na kuweza kuahidi kwamba atampa kiasi cha shilingi milioni 800, mshahara wa shilingi milioni 50 kwa mwezi, bila kusahau kwa upande mwingine atakwenda kupewa gari kali la kifahari sambamba na nyumba kali ya kuishi na bonus kama akifunga goli ama kutoa assist. Na taarifa nyingine zikasema kwamba mchezaji huyo kwa sababu bado alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya soka ya Azam, ili aondoke Azam, basi kwa upande mwingine ni lazima Yanga Sports Club waweze kulipwa bilioni 1 fedha taslim kwa sababu ya kuvunja ule mkataba wa miaka mitatu ambao aliusaini hapo awali mara baada ya kuondoka katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa taarifa kumhusu Feitoto kujiunga na Simba Sports Club zimekuwa nyingi kweli kweli, ambapo watu wengi walikuwa wakisema kwamba huenda mchezaji huyu akajiunga na klabu ya soka ya Simba kuelekea msimu ujao, na tunashuhudia watu wengi waliweza kumvalisha jezi inayomuhusu yeye kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Sasa fahamu mchezaji Feitoto ameamua kusalia ndani ya klabu ya soka ya Azam Football Club na kupitia viongozi wa klabu ya soka ya Azam, ambapo mchezaji huyu alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja, waliweza kumwekea ofa kubwa nyota huyu, ofa ya kuongeza mkataba wa miaka mitatu. Kwa hiyo ataendelea kusalia ndani ya klabu ya soka ya Azam mpaka mwaka 2028. Kwa hiyo Feitoto kuelekea msimu ujao hatocheza Simba, hatocheza Yanga, kiufupi hatoshiriki ligi ya mabingwa, amekubali kwenda kushiriki kombe la shirikisho. Sasa mara baada ya hili kutokea, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba ndugu Ahmed Ali ameweza kujitokeza hadharani na kujibu zile tetesi ambazo zilikuwa zikimhusisha nyota huyu, na tunashuhudia hata Simba yenyewe waliweza kuposti jezi namba 6 kupitia mitandao yao ya kijamii kwamba kuna mchezaji atakwenda kutetemesha nchi ambaye atakwenda kuvaa jezi namba 6, na watu wengi wakaweza kulink kwamba Feitoto ndiye mchezaji ambaye anastahili kuvaa jezi hiyo. Sasa Simba wameweza kujibu kupitia Ahmed Ali baada ya Feitoto kuongeza mkataba wa kuendelea kusalia Azam Football Club. Tunanukuu kile ambacho amekisema meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ali. Hatukutangaza popote kuwa tunamtaka Feisal, kwa hiyo hatuwezi kusema tumemkosa. Vile vile hata nia ya kumtaka hatukuwa nayo kabisa. Ni mchezaji mzuri mwenye kiwango bora. Tuliweka wazi ndiyo mchezaji mzawa mzuri Afrika Mashariki na Kati. Lakini sisi Simba Sports Club tulikuwa na mipango yetu ambayo haihusiani naye, lakini ni mchezaji mzuri ambaye tunatambua na kuthamini ubora wake. Huyo ni meneja habari na mawasiliano Ahmed Ali akiweka wazi kwamba Simba Sports Club hakuwahi kumuhitaji wala hakuwa katika mipango ya Simba Sports Club katika msimu huu. Kwa hiyo kwa upande mwingine Feitoto hatoweza kujiunga Simba Sports Club kwa sababu hakuwa katika mipango ya kocha Fadlu Davids, na dili ndio hivyo limekufa, na mchezaji huyu ameamua kuongeza mkataba ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Tuambie neno la comments kwa upande wako wewe. Je, kuna klabu ambayo haitamani kuwa na mchezaji kama Feitoto? Je, ni kweli hakuwa katika mipango ya Simba Sports Club? Una nafasi ya kushare maoni yako katika comments.